Mnataka kuona wokovu wa Mungu mijini mwenu, katika biashara zenu, katika kazi zenu, lakini kukaza
Many of you want to see the salvation of God in your homes, in your businesses, in your works. But setting on,
wamtumikia Mungu, maana upungufu hakuna, kwa sababu umejaa bajeti yako.
you serve God because you are not lacking, because your
Unajua huu mwezi sasa bandali za unga mbili zitanipitisha mwezi, ndio sasa na zaka yangu iko wapi sasa?
budget is well catered for. You have two beds of, then now waste the tithe now.
Haleluya!
Hallelujah.
Umesalimisha mwili.
You've saved the body.
Amen.
Amen.
Mwili umeusalimisha, unaogopa njaa ambayo inaua mwili huu,
You've saved the body. You fear hunger, which can kill the body.
na baada ya kuua mwili huu uwezo mwingine hamna.
And after killing this body, it has no other power.
Ndio jana tukajifunza, Mungu anasema, Bwana Yesu, muogopeni yeye.
That's why yesterday we learned that the Lord Jesus said, fear him
Baada ya kuua mwili tena hata roho anaiangamiza, muogopeni yeye.
who can kill the body, and after that, he can destroy the spirit and cast it to hell.
Na shetani akikuona unajali sana
And when the devil sees that you care so much about the health of your children,
afya ya wanao, ni kula kuzuri kwa wanao ndio unakujali sana,
the good eating of your children is what you care for.
utaona zile njia zinafanywa ngumu pale pale, una wasiwasi napo pale pale, umepewa kupajali sana pa nafsi yako, ndio pepo atakuwa mgeni wako mahali pale pale.
You find that the ways are made hard. Where you are worried about, that's where you care so much about in your heart. That's why the devil will be visiting you in that area all the time, be it your health or the health of your children.
Ni afya yako, ni afya ya wanao, ndio na wasiwasi saa yote.
You are worried about it all the time.
Utaona siku mbili tatu amekuwa mgeni wako, hodi huko
You find that 2 or 3 days he has visited you here in Oak.
pale penye hazina ya moyo wako pale, kama ni uzima wako na ya nyumba yako, ndio saa yote una wasiwasi, sijui mwanangu atapatwa na nini, sijui je shida hii ikaja, bajeti yangu sijui.
At the treasure of your heart, if it's your wellness and that of your children, that's where you are worried about. I do not know what will happen. I do not know. Should this problem come? I do not know.
Pepo atakuwa mgeni wako pale saa yote.
The devil will be your visitor all the time.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Utaona hata akaenda wapi, nitarudi kwangu pale.
Find that wherever he goes, he comes back to you.
Lakini shetani anataka mtu don't care,
But the devil wants someone who does not care.
asiyejali.
Who does not care.